Haleluya, haleluya. Hapa naona tunaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tunaenda tunahamahama kwa sababu tunatakiwa kula chakula cha aina tofauti tofauti ili tuweze kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunahama kwenye madhabahu na tumeanza jana, tunahamia kwenye mamlaka. Amen. Namna ambavyo mamlaka ya kimungu inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikwambia kuna mamlaka za aina mbili duniani, mamlaka ya Mungu na mamlaka ya shetani. Hizi ndizo zinazo operate katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kumbuka kwamba ili Yesu afanye kazi ndani yako, kwanza anatakiwa afanane na wewe. Amen. Yaani wewe unatakiwa ufikie viwango vya kufanana na Kristo. Ukue kiroho mpaka ufikie viwango vya kufanana na Kristo. Amen. Na ufanane naye sura kwamba mlizaliwa tumbo moja. Unafanana naye tabia za Kristo kuumbika ndani yako, nia ya Kristo kuumbika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ya Kristo ilikuwa ni kuyafanya mapenzi ya Baba. Kwa hiyo nia ya Kristo inapoumbika ndani yako, na wewe unaanza kujisikia kuyafanya mapenzi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi mamlaka mbili zinashindana, mamlaka ya nuru na mamlaka ya giza. Sasa ili mamlaka ya nuru ambayo inaoperate kwa jina la Yesu ndani yako, ili ipate kushinda, lazima huyo Kristo aumbike ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ya Kristo iumbike ndani yako, mapenzi ya Mungu yaumbike ndani yako na yawe kipaumbele chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa nini kitakufanya ulingane na Kristo au umpendeze yeye? Ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka ya kimungu ni neno la Mungu ndani ya mtu. Amen. Ni utimilifu wa neno la Mungu ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Yeremia 1:12 anasema hulitazama neno lake ili apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili neno unapolisikia lina tabia ya kumfanya Mungu akuelewe au asikuelewe. Injili inahubiriwa kila mahali na sio kila anayesikia injili ana mamlaka ya kimungu. Kinachofanya wengine wawe na mamlaka ya kimungu na wengine wakose mamlaka ya kimungu ni kiwango cha kuthamini na kuilipa kipaumbele neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ziko njia nyingi na ziko vipengele vingi vya kufanya Mungu ajibu maombi kupitia neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna namna Mungu akikuangalia anaridhika na wewe na anakutumia na anaachilia mamlaka yake ndani yako kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mamlaka inatofautiana viwango. Kuna 30, kuna 60, kuna 100. Amen. Biblia inasema wapo wanaopata 30, wapo wanaopata 60, wapo wanaopata 100. Kwenye kitabu cha Mathayo kinasema hivi, kila ombaye hupewa, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Kwa hivi ni viwango vya aina tatu tofauti katika mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vyote vinaendana na kukua. Hatua ya kwanza ni kuomba, Ndio maana hakuna mwanadamu asiyeomba duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na anayeomba anafanya nini? Anapewa. Atafutaye huona. Anayetafuta uso wa Mungu, anayetafuta ufalme wa Mungu, anayetafuta kumjua Mungu, anayetafuta kumtumikia Mungu, anayetafuta mapenzi ya Mungu yaliyo mema makamilifu ya kumpendeza, anamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka kwa huyu mtu anakuja mtu wa mwisho, ni mtu anayebisha. Huyu mtu anayebisha ni yule mtu mwenye uwezo wa kutamka neno, alafu ulimwengu wa roho ukatafuta namna ya kulitimiza neno. Amen. Haleluya. Kuna watu tunaomba, halafu katika tulioomba 100 yanapatikana majibu matatu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwa jasho. Sasa kuna viwango vinafika, utaomba itakuwa 50 kwa 50. Yaani majibu na maombi yako yatakuwa kwenye renki moja. Kwa hiyo utaomba kitatokea pale pale. Ila ukiomba kwa ajili ya kesho akiji. Alafu kuna level inafika, unaomba kinatokea, lakini ukitamka kitakuja kutimia hata kama Mungu hakusema, ulisema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo renki walikuwa nazo kina Eliya. Eliya akamwambia mfalme, haitanyesha mvua kwa muda wa miaka 3.5 isipokuwa kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni level ya ajabu. Haleluya. Haitanyesha mvua, hakutakuwa mvua katika Israeli kwa muda wa miaka 3.5 isipokuwa kwa neno langu. Hicho ni kiwango cha hali ya juu cha muombaji. Manake huyu anabisha, alafu ufalme unafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia gharama alizolipa, alikuwa ni mtu wa milimani, alikuwa ni mtu akae hachangamani na watu, mtu anakaa kuomba muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni kaubinadamu kama kanaisha hivi. Haleluya. Yeye akiona huko kinyume na Mungu kukumaliza haoni shida. Walikuja watu 51, akida na 50 wake, yani kiongozi na 50 wake, kundi la kikosi cha askari 50 na yeye mwenyewe. Walipofika wakamwita mtumishi wa Bwana. Akamwambia, kama mimi ni mtumishi wa Bwana, moto utoke mbinguni wateketeze. Pale pale wakateketea. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja kikosi cha pili, nao wakamwambia, wakamwita mtumishi, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto utoke mbinguni wamalize. Pale pale wakaisha. Kikosi cha tatu ndo akawa kidogo ana hekima, akafika, tafadhali roho zetu ziwe na thamani machoni pako, tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa kuna kiwango ambacho Mungu anataka ukisikia neno lake upondeke, utetemeke, uliweke moyoni mwako, liwe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu likishakuwa maisha yako lile neno likufae, ndio ajibu maombi yako sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mbele, Eliya baada ya kuwa amewachinja manabii wa Baali, anafukuzwa na Yezebeli, alikimbia akaenda porini. Biblia inasema alifika mahali akajilaza kwenye mretemu. Alikuwa amekata tamaa kabisa. Amekata tamaa, akamwambia Mungu, ikiwezekana itoe roho yangu, sitaki maisha tena mimi. Alafu akaja malaika wa Bwana, Biblia inasema akamgusa, akamwambia Eliya, amka. Amka ule. Una safari ya siku 40 jangwani. Wewe unaweza kutembea siku 40 jangwani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jangwa mchanga tu, jua kali mchana, usiku baridi kali, pepo mwingi. Siku 40. Alipofika kwenye mlima wa Mungu alilala pangoni. Alisikia sauti nyingi sana, lakini alijua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zile zingine. Haleluya. Biblia inasema alisikia upepo unavuma mkali, hakusikia sauti ya Mungu. Akasikia sauti kama sauti ya maji mengi, hakuwa Mungu. Akasikia moto na tetemeko, milima, miamba inapasuka, inatikisika, bado hakusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye mwishoni, Biblia inasema Mungu akaongea kwa sauti ndogo ndogo, ni kama ya kunong'ona. Amen. Alafu akamwelewa. Alafu Mungu akampa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo alimpa ya kwenda kuwatia mafuta watu watatu: Elisha, Hazaeli Na nani mwingine? Yehu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sana sikia neno la Mungu anatetemeka, analifuata. Imagine alikata tamaa, anataka kufa, lilipokuja neno la Mungu, amka ule, akala. Yaani akubisha. Maana sasa mimi Yezebeli, akala. Safari siku 40 jangwani, akaanza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Anafika kule anapewa kazi ya kutia watu mafuta, anainuka anaenda. Ulikuwa ni unyenyekevu wa hali ya juu anaposikia neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu leo haliji kama zamani. Yaani leo lipo kwenye, niseme ni modern world. Amen. Kuna namna tunasikia neno la Mungu tofauti na watu wa zamani. Tunasikia neno la Mungu kwa sauti ya Roho Mtakatifu moja kwa moja, lakini kupitia Biblia, kusoma, kujifunza wewe mwenyewe au kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na wakati mwingine kwa ndoto, kote Mungu anaweza kusema na wewe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa kinachofanya mamlaka yako iongezeke sana ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatua ya kwanza, unatakiwa uwe mtu wa kupondeka. Uwe mtu wa kufanya nini? Yaani kuto kuona kwamba una uwezo wa kufanya chochote katika mwili, hata kama kiko ndani ya uwezo wako. Amen. Amen. Na kuto kuona tumaini kimwili, tumaini libaki rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Elia wakati amekimbizwa na Yezebeli alikuwa na uwezo wa kugeuka, labda ajaribu kupigana naye. Amen. Kama aliweza kuteketeza wale 50 na akida wa 50 na 50 wake, alishindwa nini kumwambia Yezebeli kwisha? Shangeisha Yezebeli. Lakini alikimbia, alijua hii vita sio vita inayotakiwa kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona bora apoteze lile pambano ila ashinde vita ya kukaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Vita ya kuto kujiona kuwa unaweza. Vita ya kuto kujiona kuwa unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2. Mwenye Biblia tafadhali, mtu ambaye yuko na Biblia, na niwaombe tu watu wa Mungu, nunueni Biblia. Amen. Zipo za 10,000 ila ni ndogo sasa. Biblia nzuri angalau yenye size kama hii ya kwangu ni kuanzia 35,000 mpaka 45,000. Inategemea umeipata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ina maandishi makubwa yanayosomeka vizuri. Amen. Nunua Biblia. Ni muhimu sana uwe na muda wa kusoma neno la Mungu. Amen. Biblia haitakiwi ukasomewe kanisani. Kuna makanisa mengine wakikusomea Biblia wanaitafsiri kwao wanavyotaka wao, na unapotoka katika kuwasikiliza huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Biblia uwe na uthibitisho wa neno. Hapa ninaongea story nyingi, lakini zile story kama umesoma wewe mwenyewe umezipata, unasema hapo ni kweli, hapo ni kweli. Na nikikupotosha unasema mbona sivyo ilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapo unaenda nyumbani kupima. Amen. Haleluya. Injili inayotoka nje ya misingi ya neno la Mungu inakupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili ujue iko ndani ya misingi ya neno la Mungu au nje ya misingi ya neno la Mungu, lazima usome Biblia yako kila siku. Maliza Biblia kusoma. Achana na zile mitazamo za zamani. Maana zamani tuliambiwa ukisoma Biblia yote unachanganyikiwa. Hauchanganyikiwi, waongo. Wao ndio wamechanganyikiwa ili na sisi tuchanganyikiwe kama wao. Wewe soma Biblia, hautachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi sana utalewa kwa roho. Amen. Utalewa kwa nini? Biblia inasema leweni, msilewe katika mvinyo, leweni kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake mna uharibifu, mna ufisadi. Leweni kwa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu hakuleweshi mbali na neno la Mungu. Amen. Wewe soma Biblia.
Soma Biblia. Na Biblia usifanye kuwa kituo cha usingizi. Amen. Isiwe switch ya usingizi. Maana kuna wengine Biblia ni switch ya usingizi. Nataka kulala unafungua Biblia dakika 5 tu. Haleluya. Akitaka kulala mchana sema, Mungu nataka nilale kidogo, anachukua Biblia anaiweka. Akipilisha macho kidogo, shwa. Anakuja anazinduka baadaye. Soma Biblia yako vizuri. Amen. Haleluya. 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 Kitabu cha Isaya 66 mstari wa pili, Biblia inasema, nitaanzia mstari wa kwanza. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Ni mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu vinamfanya Mkristo awe na mamlaka ya kimungu ni kupondeka anaposikia neno la Mungu. Kupondeka. Amen. Kushuka linaposikika neno la Mungu, unafuta memory yote, linabaki lile ambalo Mungu amesema tu, na hilo ndio unaanza kuliishi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu anayosema yote huwa yanafurahisha. Kuna wakati Mungu anafurahia mateso yako. Amen. Kuna saa ukifunga, sio watu tunafunga. Ukifunga unasikia raha au unasikia njaa? Si unasikia njaa? Kwenye mfungo Mungu anaifurahia hiyo njaa. Haleluya. Yaani ukishafunga Mungu akiona ile njaa yako anafurahi. Safi sana mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saa unajaribiwa. Wanakuja watu kukutukana, afu ukiwaangalia unawamudu. Afu Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza. Amen. Ukinyamaza kila wanachoongea utafiwa na kukata moyo. Wanaongea maneno mabaya na kuchinja moyo wako. Vitu wamama wanasema kisu kimepita tumboni shwa. Wanaongea neno utafikiri kisu kimepita tumboni shwa. Alafu unanyamaza kimya. Ukitoka hapo unaenda, Yesu, naomba unitakase, uniondolee huu unajisi, nisikutende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Saa ile anakufurahia, na ndio saa mamlaka ya kimungu inaanza kutenda kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kupondeka ni tabia ya unyenyekevu usioinua kujitetea. Amen. Unajua maana ya unyenyekevu, kunyenyekea? Mtu anayenyenyekea ni mtu ambaye haangalii maumivu, ila anabidi awe chini. Haangalii level, haangalii rank ya maisha, labda rank ya maisha ya huyu na maisha ya mtu mwingine, lakini anachoangalia lazima awe chini ya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unyenyekevu tumeuweka kipaumbele kwenye ndoa. Mwanamke, mnyenyekee mume wako, nyenyekee mume wako. Lakini wamama wakianza kupata hela, mwanaume hana hela, wao wanashu, yani wanapanda. Hapo yanakuwa majogoo mawili ndani ya nyumba moja. Haleluya. Yanakuwa majogoo mawili ndani ya nyumba moja. Tena siku hizi wanaongea wazi kabisa. Sasa mwanaume una hela, wewe wa nini? Nyenyekea. Biblia haijasema kwamba tutatafuta hela kwa jasho, imesema tutakula kwa jasho. Kwa hiyo kutafuta hela la wote. Ukizipata kabla sawa. Bwana Yesu asifiwe. Imesema tutakula kwa nini? Swala la kupata hela sio la kwetu peke yetu. Na nyie mnaweza kuzipata kabla. Sasa mkizipata mnakuwa vijogoo. Wamama Mungu anawaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unyenyekevu unatakiwa usiangalie mazingira. Kunyenyekea neno la Mungu kusiangalie nini? Mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji kujitetea. Amen. Huhitaji kufanya nini? Kujitetea. Linaposikika neno la Mungu unapaswa kulipokea na kutii kama lilivyo. Kupokea na kutii kama lilivyo. Vinginevyo Una miss the mark. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Anayeweza kupafikia haraka haraka ili atusomee. Yohana sura ya kwanza, Yohana 1, Yohana Mtakatifu 1, 12, 13. Kama kuna aliyefika haraka haraka.
12.
Yohana 1, 12, 13. Kama kuna mtu umeshafungua, nyosha mkono wako akusogezee mic. Amen. Mungu akubariki. Nitasoma. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianzia hapo nyuma, Biblia inasema alikuwako ulimwenguni kabla ya ulimwengu kuwako. Amen. Alikuja kwao walio wake, hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walio wake kwa nini hawakumpokea? Walimdharau, walimuandamine, hawakuona kama anaweza kuwaponya, hawakuona kama anaweza kuwaokoa, walimhesabu kuwa mtu sawa na wengine. Alafu wale waliompokea ambao Biblia inasema wamezaliwa si kwa mapenzi ya mwili bali kwa Mungu, si kwa nyama bali kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hao aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Huo uwezo ni nguvu ya Mungu inayokaa ndani, ni neema ya Mungu inayokaa ndani. Haleluya. Ni uwepo wa Mungu unaokaa ndani ya hao. Hao, na hao ni sisi tuliyempokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliyempokea. Sisi hatukuwa wa kwake. Alikuja kwa Wayahudi ambao ndo walikuwa wa kwake, walipomkataa tukaja na sisi sasa. Bwana Yesu asifiwe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tumezaliwa si kwa damu ya Kiyahudi. Amen. Si kwa nyama ya Kiyahudi. Tumezaliwa kwa Mungu. Tumezaliwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezaliwa kwa Roho na tumepewa uwezo wa rohoni wa kutufanya sisi tuwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe wana wa Mungu. Tumekuwa wana wa Mungu ili kuyatimiza mapenzi ya nani? Na hatuwezi kuyatimiza mapenzi ya Mungu pasipo neema ya nani? Kwa ambacho amekifanya, ametupa uwezo ndani. Amen. Ametupa uwezo ndani. Na ule uwezo ndani ndio mamlaka ya kimungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili huo uwezo wa kiungu uje, ilitulazimu sisi kupondeka, ilitulazimu sisi kushuka, ilitulazimu sisi tusihoji. Amen. Ilitulazimu sisi kuwa wanyenyekevu. Tena unyenyekevu usio na kujitetea. Unajua hamna kitu kinatia aibu kwenye watu wengi kama hivi. Alafu mtu anamwambia anayetaka kuokoka, alafu unanyosha mkono peke yako unaenda mbele. Yaani moyoni unawaza hivi, wanafikiri mimi ndo mwenye. Hivi wote wanajua mimi ndo mtenda dhambi. Lakini unapambana na hako kahali. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unasogea mbele. Alafu unaombewa. Unasema asante Yesu. Sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine mimi huwa siiti mbele. Huwa naambia watu pale pale ulipo, nyosha mkono, inamisha kichwa chako. Pokea wokovu, tuendelee na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mziki uliopo kutoka pale kufika hapa, hapa ni mbali. Mtu ambiwa aje atubu dhambi hapa, kutoka pale nyuma ni mbali. Haleluya. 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 Unatakiwa kupondeka, kutii neno la Mungu bila shuruti. Bila shuruti. Na neno la Mungu haliji kutoka juu, linakuja kupitia watu. Na ili ufanikiwe kulipata ile neno, kuna kitu nataka nikuonyeshe leo. Amen. Mungu anawaheshimu watu na amewapa neno watu ili hawa watu walipeleke kwa watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufanikiwe kuheshimu neno la Mungu na kutii, jambo la kwanza, watii wanaoleta neno. Amen.
Watii wanaoleta neno. Kitabu cha Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa 17. Biblia inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Haleluya. Ukiheshimu anayekuletea neno la Mungu, kwanza anakuwa anasikia furaha. Amen. Anasikia furaha hata kutafuta namna gani Mungu anasema na wewe. Amen. Ili akuletee huo ujumbe, ili akuletee hilo neno. Na kama usipomheshimu, hilo neno halitakufaa wewe. Ndio maana wanaosikia neno la Mungu ni wengi, lakini sio wote ambao lile neno linawafaa. Kinachofanya lisiwafae ni kwa sababu hawakuheshimu aliyebeba neno. Moja ya vitu ambavyo mimi huwa vinafanya nikae mbali na mtu, sipendi mtumishi yeyote au mtu yeyote anayesema vibaya watumishi wa Mungu. Na wewe wakimbia hao watu, utaingia kwenye mkenge ambao haukuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wanaosema vibaya watumishi watakuingiza kwenye mtego. Usipomheshimu mtumishi, hata akiachilia neno ambalo wengine litawainua, wewe linakuua. Amen. Mungu si anatazama neno ili alitimize. Kwako lilipotakiwa kuja, yule aliyelileta ulimdharau, ulimtukana, lile neno litakufaa? Haliwezi kukufaa. Mimi nikishamsikia mtu anamsema vibaya mtumishi wa Mungu, hata kama huyo mtumishi wa Mungu sina uhakika ni wa Mungu au sio wa Mungu, huyo mtu mimi hanifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi sana, jitahidi sana watii wanaokuongoza kiroho. Nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninakuongoza wewe, nina baba yangu wa kiroho. Amen. Amen. Akija hapa usishangae atanituma anavyotaka na ataniita anavyotaka na nitafanya. Amen. Anaweza akafika hapa akaniita mpo hapa, afu akaniita mimi. Ole wako uende. Kienda wewe anakurudisha. Nimemuita yule, njoo. Ninaenda. Afu ananituma peni. Niende nikamnunulie shule kule. Kanunulie peni, leta hapa. Haitaki nitume mtu. Naenda narudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kujiupgrade kiroho, huwezi kujiupgrade kiroho kama viongozi wa kiroho umeweka chini yako. Biblia inasema hivi, ni neno la kuaminiwa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Mtumishi wa Mungu ndiye anayesema Mungu akubariki. Nataka nikufundishe mwanangu. Ukiona mtumishi wa Mungu amesema Mungu akubariki, usirudishe na wewe Mungu akubariki. Sema amina. Amen. Amina maana yake ni kweli na iwe kweli na iwe. Mungu akubariki. Akubariki na wewe. Jitahidi hata kama unako kakitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu anaposema Mungu akubariki, pokea, sio kurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo, na ukubwa kiroho ni uongozi wa kiroho, sio umri. Amen. Amina. Haleluya. Haleluya. Si unamwona mama hapa, naweza nikamwita mwanangu. Na asikatae. Bwana Yesu asifiwe. Kamwita tu mwanangu njoo, na akaja. Lakini kiuhalisia kati yangu mimi na yeye nani mwana? Unafikiri kwa nini nimuite mwanangu? Ninakupa mkondo wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka hazipandi. Baraka ni neema inatiririka kutoka juu. Zaburi ya 133 Biblia inasema kwamba ndugu na wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta yashukayo kichwani pa Haruni na Mpaka kwenye ndevu, yatushukayo ndevuni, si ndio? Ina maana ametoka kichwani anashuka wapi? Alafu kutoka ndevuni kwenda kwenye pindo la nini? La vazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema yenyewe inashuka, inatiririka. Ikifika sehemu pana kamwinuko kidogo, inakuwa maiendi. Haleluya. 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 Kwa hiyo anapokuwepo mtumishi wa Mungu anatakiwa alete neno la Mungu kwako, wewe lipokee kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka hilo neno likufae na likubariki. Ikitokea ukadharau na mtumishi wa Mungu akajua umedharau, hata kama ilikuwa nitakuwa ubarikiwe na gharama ya baraka umelipa, haubarikiwi. Hiyo baraka inapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Waheshimuni wenye kuwaongoza, watiini. Yaani kuwaheshimu tu haitoshi, tii. Na wenye kuwaongoza pia nao tumepewa kitu kinaitwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuwalazimisha hatuwezi kuamrisha kwenye kila kitu, hata kwenye maeneo ambayo si salama kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Moja ya watu ambao huwa ninahitaji guidance ya mtu mwingine ni wanawake walioko kwenye ndoa. Kuna wakati kuna majukumu ili nimpe, ninahitaji kibali cha mume wake. Haleluya. Nikiitisha mkesha wa maombi, let's say, maana kuna mkesha ule wa general watu wote wanakuja. Naitisha mkesha wa maombi, labda nataka watu 10. Na katika watu 10 hawa kuna wake za watu watatu. Kwanza lazima kuwe na kibali kutoka kwa mume wake, na tukimaliza mkesha iwepo timu ya kusindikiza, sio mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kumtoa hapa mke wa mtu wakamkabidhi, tumetoka naye maombi, huyo hapa. Na kwa mke wa mtu mwingine pia, na kwa mke wa mtu mwingine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuweka heshima. Haleluya. Haleluya. Kwa watumishi wa Mungu pia wana hekima ya kufanya mambo yaende sawa, lakini swala la wewe kutii hautakiwi kushurutishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku moja nilikuwa nimeenda kuhubiri. Nilikuwa nimepewa semina ya siku 3. Wakati niko siku ya 3, nafikiri ndio ninamaliza, nikaambiwa ongeza siku 2. Sasa kanisani kwangu nimeacha, sijaweka mtu. Anayeniambia ni baba. Nikamwambia basi sasa naomba unisaidie jambo. Mpigie simu mke wangu, mwambie hizi siku 2 nitabaki. Alifunga mlango akasema wewe ndio ongea na mkeo. Niliwaza sana. Nikampigia, nikamwambia nimeambiwa nibaki siku 2. Akasema hamna shida. Haya. Nikamwambia hamna shida nitabaki. Akasema sawa. Kumbe ilikuwa siku ya mwisho ile ndio amepanga kunitia mafuta ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya kupanda daraja. Haleluya. Kwenye huduma kuna kupanda viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna baraka baba haachilii mpaka roho yake imefanya nini? Imefurahi, imeridhika. Ningeishia siku 3 roho yake haikuridhika, kwa kuna baraka ningeikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofanya siku 5 baraka ile nikafanya nini? Nikaipata. Na nilikuwa nataka niishie siku 3 sababu nikiwa pale kuna tukazi nilikuwa nafanya hadi nasema da, hivi kazi mimi nimevichoka, nikimbie niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana ni wanaume alafu umekaa siku 5 chumbani hakujapigwa deki. Na ukiamka lazima utengeneze mazingira sawa. Toka hapo ukachote maji, ujifurie nguo, unyoshe. Huku unakimbizana na ratiba, unaona vitu vigumu kweli, lakini sio vigumu wala nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wanawake mshasema tukishawaoa mikono huwa inakatika. Sasa wakati kama huo inakuwa kama imejiunga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo watiini wenye kuwaongoza. Amen. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa natoa mfano wa kwangu, ninakuombea hapa. Nikikuombea na kuruhusu uende nyumbani.
Narudi kwa Mungu kumwambia yule mtu, naomba nilichotamka kwake kifanyike, naomba umtendee. Saa hiyo wewe unakoroma na usingizi wako, huna habari, huna habari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu kesho ukirudi nikikuita, unasema anajielewa kweli, ananitaita tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kunyenyekea hakuhitaji kujitetea. Amen. Kunyenyekea hakuhitaji kufanya nini? Kujitetea. Ndio maana kuna vikauli huwa vinatokea hasa kwenye ndoa. Mume anakwambia niwekee chakula. Si kiko pale ujipakulie. Huoni kama nasuza nguo? Acha nguo mpe chakula. Ndio unyenyekevu, si ndio? Ndio utii, si ndio? Jamani, huoni kama nafua, si ujipakulie? Huo sio utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mke wangu njoo. Nije kufanya nini? Huoni kama nina kazi hapa? Eh? Na kwa na utii na kunyenyekea. Amen. Hahitaji kujitetea. Mtu yeyote, hasa wanaume na viongozi, niseme tu viongozi wanapenda kunyenyekewa na watu wanaowaongoza. Hakuna kiongozi anayependa kudharauliwa. Utajisikiaje unasimama hadharani hivi alafu mtu ambaye unaongea nini na madekio yako hayo? Yaani wewe unaona umetupia kwa alafu mwingine unasema nini na madekio hayo? Wewe unajisikiaje moyoni? Hata confidence inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanyenyekeni hao wanaowaletea neno, watiini hao. Amen. Amen. Kuna wakati watu tunawapigisha watu magoti. Sio kwamba ukipiga magoti ndio Mungu anakusikia sana. Ingawa ina maana kiroho. Amen. Kuna siku nitakufundisha maana yake. Lakini sometimes tunaambia watu piga magoti ili tu kumuonesha nitakuwa anyenyekee. Haleluya. Piga magoti, simama juu, ili tu kumkumbusha kwamba utakuwa kunyenyekea. Usijiweke kwenye level moja. Amen. Neema inataka kutiririka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuja siku moja akaniambia, naomba uniombee, nataka nifungue biashara. Kaja nikamwombea, akasema nataka biashara yangu istawi. Mungu ni mwema, ile biashara ikafanya nini? Ikastawi sana. Kadiri biashara inavyokuwa, ule unyenyekevu unaisha. Yaani tukikutana tunapeana tano sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo alikuwa anakuja, baba, naomba uniombee. Kwa nidhamu kubwa, mke wangu shuhuda. Tumekaa pale nyumbani. Kuja siku moja, siku ya kwanza amekuja na mke wake. Amuombea na mke wake wakatoka. Kaenda nashuhudia. Yaani kwanza ulivyokuwa unaniombea macho yako hayaoni. Sasa naona vizuri. Haya, sawa. Mungu akampa pesa, akampa kibali, akampa kibali. Mwanzoni baba, baba, baba. Siku nikasikia mtumishi. Mtumishi akahama. Mimi nikajua anyway ni mambo ya kawaida. Baadaye apostle. Apostle. Tukaendelea hata apostle ikaisha. Mtu wa Mungu. Wewe mtu wa Mungu. Bro. Oho. Tumehama. Tukazidi kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukahama. Mwisho wa siku hata salamu ikawa hakuna. Tukipitana hivi, yeye anaenda huku, mimi naenda huku. Basi kila mtu ataenda atasalimiana na wengine. Ukimpungia, mwanzo tulikuwa tunakumbatiana, baadaye tunapungiana. Baadaye hata tukionana hata kupungiana hakupo. Ameenda, ameenda, basi. Kumbe kuna maneno alikuwa anaenda ananisambazia ya uongo. Amen. Sasa baada ya kuwa nimeyagundua yale maneno, roho yake ilimsuta, sijui moyo ulimsuta, akawa anashindwa hata kunikaribia. Siku zilivyoenda akawa ananionea aibu kabisa. Kilichofuata Alipukutika. Mpaka ninavyoongea na wewe, duka amefunga na mtaa amehama, sijui amehamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio mimi niliyemfilisi. Amen. Sio mimi niliyemfilisi. Ni yeye mwenyewe alipoteza nidhamu kwa nani? Kwa Mungu. Hutakiwi kupoteza nidhamu kwa Mungu. Amen. Hutakiwi kupoteza nidhamu kwa Mungu. Mungu anaangalia nidhamu ya mtu. Mungu anaangalia kiwango cha heshima yako. Unaheshimu watu wa Mungu kiasi gani? Unaheshimu watu wa Mungu kwa kiwango gani? Unaheshimu kazi ya Mungu kwa kiwango gani? Unaheshimu madhabahu kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hapa madhabahuni kwa mwili unapaona ni mahali pa kawaida sana. Amen. Rohoni kuna mtu nitamwambia panda hapa asipande. Amen. Haleluya. Yaani kuna mtu nitamwambia panda hapa asipande. Hii hatua moja ziko 100. Tukishatenga hii ni madhabahu ya Bwana, ni mahali pa uwepo wa Mungu. Amen. Ni mahali pa uwepo wa Mungu. Na kama ni mahali pa uwepo wa Mungu, Mungu anakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali pa uwepo wa Mungu, Mungu anakaa hapo. Heshimu. Yeyote aliyebeba utukufu wa Mungu ana mambo haya, aidha akubariki au akulaani. Hii mifano yote nimekupa sio kwamba mimi nina nguvu za kulaani watu. Hapana. Haleluya. Ila kawaida ya utukufu wa Mungu na mambo mangapi? Kubariki au kulaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mafuta ya kimungu yana kazi mbili. Kazi ya kwanza kuhuisha, kazi ya pili kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unapokuwa na nidhamu kwao wanakuwa wana furaha. Amen. Wanakuwa na nini? Furaha. Anakuona anakufurahia. Anakuona anakufurahia. Imagine wewe ni mtumishi wa Mungu unafika kwa mtu unamsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, achana na mimi bwana. Yani kakitu katapiga roho pa. Alafu unaanza kujiuliza, hivi nimemuita wa nini? Nimemsalimia wa nini? Si ningenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nataka tuende mbio mbio kidogo. Kitabu cha Waefeso 4. Kitabu cha Waefeso 4 mstari wa kwanza. Waefeso 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho. Uchukuliana. Hapa hatufanani. Kila mtu ana mambo yake. Amen. Kila mtu ana udhaifu wake. Ukiona udhaifu wa mwingine ukaanza kunyosha vidole, hivi vitu pia huwa vinapunguza utukufu wa Mungu. Amen. Kuto kuchukuliana huwa kunazalisha masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuto kuchukuliana na watu kunazalisha masengenyo, kunazalisha uongo, kunazalisha fitina, kunazalisha chuki. Chukuliana na kila mtu. Wewe kuna eneo una nguvu, kuna eneo ni dhaifu. Kila mtu yuko hivyo. Kila mtu ana upande huo, ana upande ana nguvu sana, ana upande ni dhaifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoziona nguvu zake zipokee kama zilivyo, na unapoona udhaifu wake ona fursa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu wa mtu mwingine ufanye kuwa fursa yako. Amen. Udhaifu wa mtu mwingine ufanye kuwa fursa yako. Na ukiwa fursa yako utapona. Amen.
Ukiwa fursa yako utafanya nini? Utapona. Hutajishughulisha na vitu vya kukuondolea kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mkikifunga, mkitunza, mkijitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Umoja wa roho unatunzwa na amani. Amen. Hapa tulipokaa kuna amani, si ndio? Hapa tulipokaa kuna amani. Kwa umoja wa roho tunautunza kwa hii amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikikosekana hii amani, umoja hakuna. Niliwahi kwenda mahali fulani nikaalikwa kanisani. Nilienda kuonana na mtumishi wa Mungu pale. Alafu kabla sijatoka, Roho Mtakatifu akaniambia waombee kanisa lake liwe na umoja. Haleluya. Kanisa litakuwa liwe na umoja katika kifungo cha amani. Muwe mna nia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Of course nia zetu zinaweza zikatofautiana. Kuna ambaye yuko hapa anasema mimi nipone tu, nipone tu. Mwingine niombewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema nimjue Mungu tu. Mwingine niabudu nikuwa kiroho tu. Haleluya. Sio vibaya kuwa na wishi yako. Amen. Lakini mwisho wa siku inatakiwa ku unite, kuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote mfungwe katika kifungo cha amani. Tunapoondoka jioni kila siku tunaagana, huwa anasema tutakiane amani twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Amani ndio kifungo kinachoweza kutuweka pamoja, tusipotezane. Haleluya. Tusiumizane, tukachukuliana katika kila hali na udhaifu wa kila namna. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo haiwezekani kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Unaelewa jambo mwana wa Mungu? Kuna jambo unaelewa mtu wa Mungu? Kwa mamlaka ya kimungu inategemea tabia za kiungu ndani yako. Tabia ya upendo ni tabia ya Mungu. Tabia ya ungwana ni tabia ya Mungu. Tabia ya unyenyekevu pia ni tabia ya Mungu. Ni tabia ya Mungu kwa nini? Ameifunua kwa Yesu Kristo. Biblia inasema alinyenyekea hata mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tabia ya kuchukuliana ni tabia ya Kristo. Kuna sana wafokea wanafunzi wake anawaambia, nichukuliane nanyi hata lini? Kwa hiyo nina uwezo wa kuchukuliana na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Anakutana na maneno ya chuki alafu anaweza kuyavumilia. Can you imagine watu uliokuwa unawatendea mema, anasimama hadharani alafu anasema si aliponya wengine, jiponye na yeye. Haleluya. Fikiria unasomesha mtu kwa gharama kubwa, alafu anafika anaajiriwa. Alafu akiajiriwa unapita kwenye changamoto fulani na unajua ana pesa. Kamwambia, hebu unaweza ukanisukuma kiasi fulani ukanisupport. Alafu anasema, si ulijifanya unanisomesha, si ungesoma mwenyewe ili uwe na hizo hela. Kama kusoma unafikiri kwa kazi rahisi, wewe utajisikiaje? Itauma sana, sio? Lakini Yesu alivumilia hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvumilia usaliti. Watu waliokuwa wanakukimbilia makundi kwa makundi wanafika sawa na kuacha wote, hata uliowategemea wanakuacha, wanaenda kukaa sehemu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanakuacha, wanaenda kukaa sehemu yao, wanaenda kukaa eneo lao. Amen. Amen. Yesu anaenda anakutana na yuko bustanini, anakuja kukamatwa. Alivyokuja kukamatwa, wanafunzi wakamkimbia. Walimkimbia wote. Petro akabaki peke yake. No, Petro alivyobaki akaenda nyuma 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 nyuma. Akafika kule ndani anaulizwa. Na inaonekana ni mmoja wa wanafunzi wake. Alikuwa mkali. Alikuwa mkali Petro.
Achana na mimi, unanijua mimi wewe? Kwanza simjui mtu. Anaenda sehemu ya pesa, hey, mbona hata kutembea kwake? Wewe, sio mimi. Mwingine sema, hata kuongea kama Yesu. Hapana bwana, simjui mtu huyu. Alafu anasikia jogoo kokoliko. Ndo anagundua, alikuwa anasema yametimia. Sasa hiyo Yesu yuko peke yake, hakuna anayemsogelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ukitaka mamlaka ya kimungu lazima ukubaliane na hizo nyakati. Nyakati za kutengwa, nyakati za kukimbiwa, kuchukuliana na kila hali. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5, Biblia inasema tunda la Roho. Amen. Ni sura ya 3, sura ya 5. Nafikiri sura ya 3, eh? Tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda la Roho, upendo, uvumilivu, utu wema. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Ninaamini kuna kitu unapokea. Amen. Kuna kitu unapokea. Kesho tutaendelea tena ili mamlaka iumbike ndani yako. Yaani mamlaka ya kimungu sio kitu fulani cha jeuri. Mamlaka ya kimungu ni hali fulani ya unyenyekevu, upole, kiasi, uvumilivu, utu wema, fadhili. Yaani mamlaka ya kimungu ni yule roho anayekaa ndani yako kwa 100% bila mawaa. Haleluya. Bila nini? Bila mawaa. Kwa mamlaka ya kimungu sio kitu cha kuvaa nje, kinaanzia ndani. Hauvai kama koti, ile unaivaa kama utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana imani tunaamini ni kutoka wapi? Ndani. Ukiwa unakemea pepo, huwa linapima unaamini kwamba litatoka. Amen. Imagine umeenda kukemea pepo afu linakwambia wewe funga siku 3 kavu ndio uje unitoe mimi. Wewe unaweza ukafikiria unasema, hey, nikafunge. Ukienda kufunga umejimaliza, usifunge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea,